Karibu na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Mpenzi mtazamaji, kitu kikubwa ambacho kimeweza kutrend na kumake headline katika mitandao mingi ya social media ni kuhusiana na mtoto wa Zari the Boss Lady aliyejitangaza kuwa ni shoga. Na mara baada ya hapo kuonekana tena anamvalisha mpenzi wake pete ya uchumba. Sasa ili uweze kupata habari kamili ni kuambie tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe ili usipitwe na habari zote kuhusiana na mtoto huyu. Kisha twende moja kwa moja katika habari yetu. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nipende kufahamisha tu, mtoto wa Zari the Boss Lady aliweza kuingia Insta Live na kujitangaza kuwa yeye ni shoga, anapenda wanaume, na baada ya hapo kukatokea gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya social media kuhusiana na mtoto huyu. Yaani habari hii ikatrend sana kwenye vyombo vya habari. Sasa baada ya mama yake kuona hivyo na yeye akaona isiwe kesi, bora aingilie kati alizungumzie hili ambalo mtoto wake ameliongelea kuwa yeye ni shoga. Na Zari the Boss Lady akaweza kusema kuwa mtoto wake sio shoga, yaani akakana kabisa kuwa Rafael sio shoga, bali aliweza kuingia Insta Live na kusema hivyo kwa sababu wanawake wengi wanamDM kumwomba dola na pia watu wengine kumtongoza, na ndio maana akaamua ajitangaze kuwa yeye ni shoga, kwa sababu akishajitangaza hivyo itakuwa ni njia nzuri kwake ambayo itamsababishia wanawake kuto kumfuata DM kumtongoza. Kitu cha ajabu ambacho kimeweza kutokea ni mashoga wakaanza kumposti mtoto huyu na kumwambia kuwa tunakupenda, kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako hiyo picha inamuonyesha mtoto wa Zari amepostiwa na mashoga na wanamwambia kuwa we love you Rafael. Sasa mpenzi mtazamaji, na mtoto huyu wa Zari Rafael baada ya kuona hivyo akaamua tena aingie Insta Live na kukanusha kauli yake ya mara ya kwanza ambayo ameisema kuwa yeye ni shoga na anapenda wanaume, na akazidi kusema kuwa yeye kuingia Insta Live na kujitangaza kuwa ni shoga haikuwa anamaanisha kuwa yeye Rafael ni shoga, bali alikuwa anamsaidia rafiki yake ambaye ndiyo shoga namna ya kuongea na wazazi wake, kwa sababu rafiki yake huyu alikuwa anaogopa kuongea na wazazi wake. Kwa hiyo hapo alikuwa anamsaidia na hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anaona ndio njia nzuri ya kuongea na wazazi wake hao. Lakini pia mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo, bali mtoto huyu alizidi kuthibitisha kuwa yeye ana girlfriend wake, kama ambavyo mama yake mzazi Zari the Boss Lady aliweza kusema kuwa Rafael ana msichana wake na kujiita kuwa yeye ni guy ni kwa sababu alikuwa hataki wanawake wengine wamfuate DM na kumtongoza kwa ajili ya kulinda heshima ya girlfriend wake. Na yeye pia akaja kuthibitisha tena, sio kwa maneno, ni vitendo kabisa. Sasa nikuambie tu, endelea kukaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata habari kamili. Lakini pia nikuambie kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe na tuendelee. Mpenzi mtazamaji, mtoto huyu wa Zari the Boss Lady baada ya kuona gumzo limezidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana yeye kuwa ni shoga, anapenda wanaume, akaamua aweke mambo yake hadharani ambayo alikuwa ameyaficha siku zote yeye pamoja na familia yake, yani nikiwa namaanisha Zari the Boss Lady. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaiona hiyo picha hapo kwenye screen yako inamuonyesha mtoto wa Zari Rafael ambaye yupo na girlfriend wake. Na kwa muonekano wa hiyo picha girlfriend wake anamkiss Rafael, lakini pia kama utaangalia vizuri kwenye mkono wa huyo girlfriend kuna pete ya uchumba. Na hapo ndipo ambapo watu wakazidi kusema kuwa kumbe huyu mtoto alifanya hivi ili iwe kiki kwake, azidi kupata ushawishi mkubwa.
Lakini pia watu wawe attention kwa upande wake kumwangalia kile ambacho anataka akionyeshe, kwa sababu siku nyingi alikuwa ameficha yeye na mzazi wake, lakini hatimaye kuweka wazi kila kitu kuhusiana na mpenzi wake na pia kumvalisha pete ya uchumba. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa hili mimi nikuambie tu usisahau kudropisha komenti yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo huyu mtoto amelifanya, lakini pia kuichukua attention ya watu wengi, kwa sababu kusema ukweli huyu mtoto ameweza sana kutrend kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu kujiita guy, yani nikiwa namaanisha shoga, ni kitu ambacho ni kikubwa, na watu wengi wakamsema sana Zari kuwa siku zote tunakuambia Zari usiwalee watoto hivyo, yani wewe unaoga kwenye swimming pool uko uchi, unabadilisha nguo, watoto wanakuangalia wewe, husikii, unafanya hivyo. Sasa leo umeona mavuno yake, unachokipanda wahenga wanakuambia ndicho ambacho unakivuna. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Zari ameweza kukivuna kwa mtoto wake huyo aliyejitangaza kuwa ni shoga Rafael. Na baada ya hapo watu kumsema Zari, akasema kuwa hata kama mtoto wangu angekuwa ni shoga kweli mimi ningemsupport. Na hapo ndipo ambapo watu wakasema kuwa tuachane na huyu mtoto kwa sababu hata mama yake ashasema hivyo, sisi tutasema nini tena kwa sababu mzazi ndio kashasema. Na pia Mange Kimambi amemsapoti Zari kwa kile ambacho amekisema, na yeye pia akazidi kusema kuwa tena kwa kukazia Zari, mimi nitakulinda. Kama mtoto wako ni shoga, wewe msapoti tu, umpende tena, uzidishe, sio kama mwanzo, uzidishe ule upendo wa mwanzo maradufu, mimi nitakusapoti. Na pia hata ikitokea mwanangu baadaye akija kuwa ni shoga, siombi, lakini akiwa ni shoga nitamsapoti na nitatetea haki za mashoga, tena kwa kuandamana barabarani kwa kifua mbele kabisa. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Mange Kimambi, mimi nimenukuu tu. Sasa wewe kwa upande wako una lipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja kwa sababu Kim Media ndio chaneli pekee hapa nchini Tanzania ambayo inakuletea yale matukio ya ndani na nje ya Tanzania ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Kim Media Levels, Kim Media ndio mpango mzima.